Somalia sasa iko katika East African Community kama mbunge wetu alisema, na hiyo ni kuleta watu wetu pamoja. Mkenya aende Somalia kufanya biashara, Msomalia akuje Kenya kufanya biashara, ili tuunganishe watu wetu tuwe kitu kimoja. Umoja wetu wa Afrika ukileta nchi nane pamoja, kule kwetu tuko na Uganda, tunaingia bila kuulizwa kipande, bila kuulizwa chochote. Hapa Somalia tunataka pia, mbali na mambo ya usalama, mwananchi wa kawaida mwenye ako na amani, mwenye anafanya biashara aweze kuingia kufanya biashara yake na kulisha familia yake. Ameongea hapa mambo ya mpaka. Mimi pia natoka kwa mpaka kule Kenya na Uganda. Tuko na border points zimefunguliwa ya Lwakhakha, ya Malava, ya Busia, ya Suam, zote zinafanya kazi na zinaleta biashara. Hii mpaka yenu mmezungumzia hapa, naenda kuhakikisha rais anatoa oda wamfungulie mpaka mfanye biashara ili muweke pesa kwa mfuko. Pia viongozi wenu, Rais William Ruto amesema hakuna pahali popote katika Kenya itaachwa nyuma. Hizi area za Northern Kenya ambao mlisahauliwa kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji, kwa mambo ya usalama, kwa mambo ya masomo, kwa mambo ya matibabu, sasa imepewa kipaumbele. SHA iko inasaidia kila mtu. Barabara ya lami inajengwa kutoka kule Isiolo mpaka itafika Mandera kurahisisha mambo yetu. Wamezungumzia mambo ya vipande, mambo ya vipande. Rais alitoa amri na tukakubaliana kule bunge kwamba Mkenya yeyote akienda kupata kipande hapa Northern Kenya na kwingine, hakuna masharti yeyote na hakuna malipo. Tumeambiwa masharti haiko, lakini vipande inachelewa kuja. Mimi naenda kuita kwa bunge au wabunge wetu, mheshimiwa ambaye anasimamia vipande Kipchumba Murkomen akuje tumueleze, ahakikishe kila mtu akiandikisha kipande isichukue zaidi ya wiki 2 kipande kufika hapa. Na hao wabunge wetu wote nitawaitia Murkomen next week ili mumuulize maswali mbele yangu aweze kusaidia wananchi vile wananchi wanasaidia kwingine, kwa sababu hapa Northern Kenya, hapa Fafi, hapa Garissa, Wajir na kule Mandera, kila Mkenya ana haki kama Mkenya mwingine yeyote kupata kipande, ili kipande msaidie kupata kazi ya serikali.